Asante sana. Wacha pia mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuja na kuwa na kikao kama hiki kwa vijana wetu. Hapa vile umesema, tunazungumza vile tunaweza kusaidiana ili vijana wetu pia waweze kuwa na maisha bora. Na kitu ya kwanza mimi nitasema kama kule Busia, tayari sisi tulianza ile mikakati pale mbeleni ya kusema kwamba ikiwa tutakuwa na vijana wetu wale wamekuwa trained kupitia ile vocational training centers zetu, kitu ingine ambayo tulikuwa tumeongeza katika ile curriculum ni ile mambo ya entrepreneurship, kwamba unaweza fundishwa jinsi ile ujuzi wako unaweza utumia kuanzisha biashara. Lakini changamoto kubwa sana sana imekuwa upande wa fedha, na tulikuwa na mipango haswa katika sekta ya kilimo. Tulikuwa na ile mambo ya Agriculture Development Fund, tukawa na mambo ya Cooperative Fund, na tukawa pia na mambo ya Trade Fund. Lakini nimeona sasa vile hii Nyota inakuja na kuleta opportunities, ikiwa sasa pia sisi tuta align zile funds ili ziweze kuwa available kwa vijana wetu. Na kule Busia pia, Mheshimiwa Rais, unakumbuka kwamba pale mbeleni sisi tulikuwa tumeidentify areas ambazo tunaweza kufanya enterprise. Tulikuwa tumesema kwamba sisi tunaweza kuwa wakuzaji wakubwa sana katika sekta ya mambo ya kutoa mafuta ya kupika. Tukasema pia tunaweza fufua pamba na kurudisha ile textile industries vile Kicomi zilikuwa hapa mbeleni. Na tumesaidika kidogo kwa sababu tayari kuna kiwanda tunatengeneza kule inaitwa County Aggregation Park. Na hiyo maana yake kubwa ni kwamba vile World Bank walikuwa wanasema hapa kwamba vijana wetu wanafaa waekwe pamoja kwa hii waweze kupata soko kwa ile makazi ambayo hii pesa wamepewa, so that asikuja afanye kitu na labda hana soko. So ile itasaidia vijana wetu kuweza kupata soko. Na upande wa kusema kwamba ni vipi kiinua mgongo ingine, nitakubaliana na watu wa Busia kwamba tunaweza tu kupata ushuru kama umepata faida. So kwa mwanzo pia sisi tutafutilia mbali mambo ya kutoza wale vijana wamepata Nyota ushuru. Sio tunaelewana? Hiyo tutadili nayo wakati tutakuwa tumeanza kupata faida. Sasa ile mtakuwa sasa mko chumed, mko na mang'ondo. Hapo sasa ndio tutaongea, si ndio?
Thank you.
Before hiyo hapana. Hiyo miaka 2 tutaweza kusaidiana nanyi. So nilikuwa tunajaribu kuhimiza pia zile mikakati ambazo tunazo ambazo zitasaidiana na Nyota.
Asante.
Na nitajaribu tena katika ile revolving fund yetu ya trade kuweka mambo ya youth pale ndani, so that ukipata hii ya Nyota tunaweza pia kusaidiana na nyinyi upande ya trade, ile mambo ya youth na ile mambo ya AGPO. Asanteni sana.